Hatuna kiongozi mmoja duniani kama yalivyo madhehebu nyingine. Swali hili atajibu Sheikh Taha Suleiman Bane.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Nadhani muulizaji aliposema masunni amekusudia Ahli Sunna wal Jamaa, na sijui akisema sisi anakusudia hapa Tanzania au anakusudia Kenya au anakusudia Uganda au Afrika Mashariki kwa jumla. Pia hilo sijui, na pia sijui akisema kiongozi mmoja, manake hadi sasa si tunavyoamini tu wamoja, ila mimi ninavyoamini hakuna umoja duniani ambao watu hawakoruzani kabisa. Hutolea mfano hata viumbe wasafi aliowaumba Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama vile malaika, wanayo mikwaruzano, sio ya kimaasia, lakini kutofautiana mienendo. Tunajua kuna malaika ameumbwa kazi yake kupulizia nini katika arham? Kupulizia roho kwa amri ya Allah, na ikipulizwa unapatikana uhai. Lakini kuna wengine kazi yao kutoa. Sasa usije ukadhani hawa wana ikhtilafu, yule anasababisha uhai, huyu anatoa. Kama unavyoona hawa Hanafia au huyu Imamu Abu Hanifa, huyu Imamu Maliki, huyu Imamu Shafi'i, huyu Imamu Ahmad bin Hanbali rahimahumullahu jamia, unakuta kutofautiana. Ili ni jambo la kibinadamu ambalo haliwezi kufutwa na wala uwepo wake halivunji umoja. Wapo masahaba ambao radhiallahu ta'ala anhum walielewa la yusalliyanna ahadukum al-asra illa fi Bani Quraidha. Wapo waliofahamu kwamba makusudi yake ni kuharakisha mwendo, na ilipofika al-asri kabla hawajafika waliamua kusali, na wapo waliong'ang'ania Bani Quraidha muda umefika na hawakusali. Wale ukiangalia sura ya dhahiri misimamo tofauti, hawa waliswali faura dukhuli al-asri na hawa waliswali baada ya kufika Bani Quraidha. Ukiangalia muundo wa nje wanatofautiana, lakini ni wamoja. Sasa kama umoja kwa maana hiyo wasikwaruzane hata kidogo, hatuna. Lakini umoja kwa maana watu kuwa wamoja, tunahurumiana, tunashirikiana, tu wamoja. Ila tatizo ni qillatul ilmi na ikhlasi. Hata kutofautiana pia tunaita kuwa kunavunja umoja. Sasa ndugu yangu kama anafikiria kuwa na kiongozi mmoja tu, kwa maana akisema yeye mwingine hakaidi, tunaweza kusema hatuna. Lakini kama kuwa wamoja kwenye sera zetu, naamini Ahli Sunna wal Jamaa walivyo Tanzania ndivyo walivyo Kenya, ndivyo walivyo Uganda, na ndivyo walivyo mahala kwingine duniani, na tunatetea hicho hicho. Ingawaje pengine Kenya tamkuta ndugu yangu huyu, na hapa naweza nikamkuta Kundecha na kwingine kwipi. Sasa hicho ndio ninachofahamu. Lakini kwa yuko mtu mmoja hakuna, na sababu ziko nyingi. Ziko sababu za kisiasa, kuwa na mtu mmoja ambaye ndio yeye akisema hilo akisema akiwa Tanzania inakubali Saudia, inakubali Marekani, inakubali Canada, inakubali Kenya, si rahisi. Kuna baadhi ya vitu vinanyima uwezekano huo. Lakini naamini Ahli Sunna wal Jamaa aqaidi kama tunavyosema wapo, ndio wapo, kwa sababu aqida anayezishika ndio Ahli Sunna wal Jamaa, na wale wanaozisimamia hizi ndio Ahli Sunna wal Jamaa. Iwe hapa tuna amiri mwingine, Kenya tuna mwingine, mimi nadhani umoja unapatikana bila hivyo. Na alisema tofauti na madhehebu nyingine kama zipi sijui. Sijui madhehebu gani ambazo duniani wana kiongozi mmoja tu ndio huyo huyo. Unataka kusema Wakatoliki labda. Sio kweli, sio mmoja, wako wengi vile vile. Kwa maana hiyo umoja tunao, na kubwa Ni hizi aqaid ambazo ndugu yetu Al-Allama amezitaja, tukishikamana nazo na kuzitetea popote pale tulipo, hiyo ndio aqida ya Ahli Sunna wal Jamaa, na sisi itakuwa ni wamoja na tunatetea kitu kimoja, na ndio kiko ndani ya uwezo wetu, na Allah Subhanahu wa Ta'ala atatuhukumu kwa hilo. Ama kama mazingira yataruhusu kuwa na mtu mmoja tu dunia nzima, fabiha wa neema, lakini tusingoje hilo, tufanye ambalo liko ndani ya uwezo wetu. Aqaid za Ahli Sunna wal Jamaa, kuwapenda masahaba, kuwapenda Ahli Albayt ni sera ya wote, tuwatetee wote popote pale tulipo. Haijalishi Kenya kiongozi mkuu ni nani, Tanzania ni nani, Canada ni nani, haijalishi, mradi tunatetea kitu kimoja. Kama tunavyosema Waislamu, tunatetea kalima ya la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah duniani kote. Hivyo ndivyo ninavyofahamu, wallahu a'lam.
Asante sana Sheikh Twaha Suleiman Bane kwa kujibu swali hilo. Na baada ya swali hilo kuna swali jingine fupi sana, nasema mada imelekwa. Mtume alikuwa dhehebu gani? Je, alikuwa Sunni? Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa Sunni? Said Ali Hassan.
Allahu akbar. Kwanza niwakumbushe kisa hapa. Kule kwetu Mombasa kuna shekhe siku moja aliulizwa suala, tusikia Mtume alikuwa siku hiyo asali na Aisha akamshika, ilikuwaje? Basi akasema Mtume aliqallid madhhabi siku ile. Sa madhhabi ya Abu Hanifa na wengine kwamba mwanamke akikushika hata ngui udhu mpaka iwe kwa matamaniwa na nini kama inavyofahamika. Lakini si kweli kwamba Mtume aliqallid madhhab, wala haiwezekani Mtume kuqallid madhhab. Kwanza madhhabi yote alikuja baada ya Mtume. Katika hao maimamu wale wanne, na maimamu si wanne tu, waliotangaa ni wanne, lakini maimamu ni wengi. Imamu wa kwanza katika wale wanne ni Abu Hanifa, alizaliwa mwaka wa 80 min al-Hijra, baada ya kufa Mtume kwa miaka 70. Imamu wa pili ni Alimamu Malik, alizaliwa mwaka 93 au 95. Imamu wa tatu ni Alimamu Ash-Shafi'i, alizaliwa mwaka wa 150, mwaka aliokufa Abu Hanifa ndio mwaka aliozaliwa Alimamu Shafi'i. Imamu wa nne ni Alimamu Ahmad, alizaliwa mwaka wa 164, yani Alimamu Shafi'i alikuwa ni mkubwa Imamu Ahmad kwa miaka 14. Wote walikuja baada ya Mtume wale. Sasa Mtume atakalidi vipi? Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wassalam, kulingana na suala, je, alikuwa ni katika hali sunna? Mtume ndo aliotokea misingi, na hizi alqab, majina si ya Mtume kwamba hawa huitwa ahli sunna, na ahli sunna nao wana alqabu nyingi, al-taifatul mansura, wana majina mengi, al-ghuraba katika majina yao. Haya majina utaona mengine pengine kuna hadithi fulani ndio imetoa jina lile, kuna hadithi fulani au kuna ishara fulani katika aya ikatoa jina, lakini Mtume kwa ufupi ndio aliotuwekea Qur'ani, yeye ndio alioipokea na akaifafanua, hadithi yeye ndio aliozisema na akazibainisha, kwa yeye ndio aliotuwekea. Sasa baadaye tena katika kule kufahamu ndio kukatoka hawa wakaitwa namna kadhaa, wale wakaitwa namna kadhaa. Kwa hiyo hatuwezi Mtume kumuita mathalan kimadhahabi, Mtume alikuwa ni Hanafi au Mtume alikuwa Shafi. Hapana, hatuwezi namna hiyo. Wale walikuja baada Mtume kwa ufahamu ndio, kisha wao pia katika kule kufahamu walisema la tuqallidni wala tuqallid Malikan wala Shafi'iyan wa khudh min haythu akhadhu, usinifuate mimi usimfuate yule, chukua pale walipochukua. Sasa ukishindwa pale ubidi lazima ufuate, sababu si lazima mimi kuwa ni Hanafi na wewe kuwa ni Shafi'i, yule kuwa ni Malik, hakuna ulazima huo. Lakini kama Magomeni mimi sikujui na wewe nda Magomeni, nitafanya nini? Nitakufuata, si ndio? Mimi nitakuwa na Magomeni sikujui, lakini wewe unda Magomeni mimi nitakufuata. Sasa sisi tunaona kwa Mwenyezi Mungu au kwa Mtume hatujui, hawa wamejua, tutafuata wao. Kwa hiyo tuwafuata, na kama waweza haya, ingia uwanjani uende peke yako, lakini utaweza?
Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wassalam hatumsifu kwa dhehebu lolote, pamoja na kuwa hawa waliokuja kwa ufahamu wao ndio waliweka madhehebu. Nafikiri itakuwa imefahamika.
Asalamu alaikum. Sitaki kuongeza chochote juu ya haya, ila nataka tu ndugu yangu ajue hawa maimamu wa makundi mbalimbali ya Kiislamu wenyewe wenyewe hawafuati hiyo madhhabi iliyotoa jina. Kwa mfano, Imamu Abdul Qadir Jailani hawezi kuwa Kadiria, sisi tunaelewana. Imamu Shadhili hawezi kuwa hivyo, bali sisi tunaowafuata hawa ndio tunapata harufu ya majina hawa, lakini wao wenyewe huwezi kumuuliza Shafi'i akamwambia mimi Shafiia, Malik akamwambia mimi Malikia, haiji hivyo. Hawezi kuwa yeye mwenyewe ndio madhehebu yake, haiwi hivyo, ila watakaomfuata huyu ndio watapata hilo. Wewe ukisikia Kadiria basi ujue anamfuata anayejua Magomeni kwenye tarika hiyo, ukimkuta kadha, lakini yeye mwenyewe hawi hivyo. Kwa hivyo haya majina kama alivyofafanua Al-Allama yako hivyo, ila tu nimekugusia hata huu upande wa Shafiia. Imam Shafi'i si Shafiia, Imam Maliki si Malikia, Imam Abu Hanifa si Hanafia, Imam Ahmad bin Hanbali si Hanbalia, wa hakadha.
Asante sana Sheikh Taha.